Na tulikuwa tuna hiki kitabu cha mzee ambacho tulikuwa tunakiuza muda sasa, My Father's Wings. Kwa hiyo tulikuwa tungependa sana kukieneza ili kuna masomo mengi ambayo mzee aliandika mwenyewe kabla bahati mbaya kabla hajafariki. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tukiweze kusambaza, watu wengi waweze kusoma zaidi na kupata mafundisho tofauti tofauti yalikuwa kwenye kitabu. Kwa hiyo kwa mpango huu nafikiri pia tulikuwa tunabadilisha bei, itakuwa inauzwa 40,000 kwenye maduka ya vitabu mjini. Basi ndo hayo tu kwa kifupi nataka kuelezea ni kitabu cha mzee ambacho kinaelezea historia yake na mafundisho mengi ambayo ni vizuri kwa vijana au kwa watu wote ile kuweza kusoma kitu alichokuwa nakiwaza moyoni mwake. Asante sana, nafikiri kumeishia.
Yeye ni mtoto wa mwasisi wa Precision Air hayati Michael Shirima, lakini pia ni naibu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Precision Air. Niko pia na Abdalla Singano, mkurugenzi wa Abstract, lakini pia msemaji wa familia ya hayati Michael Shirima. Kama nilivyowatumia ujumbe kualika kwenye press hii, lengo hasa ni kushare na nyie kwamba wiki iliyopita ile tulikuwa na wiki ya kumkumbuka mzee, wiki ya kumbukizi ya kumkumbuka mzee Michael Shirima, ikiwa ni mwaka mmoja umetimia tangia alipotutoka, ambapo alitutoka kama mnakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 9. Kwa kilele cha ile wiki ya kumbukizi ilikuwa ni tarehe 9 siku ya Jumapili, ambapo pia pamoja na mambo mengine tulishiriki pia kwenye misa ya shukrani maalum kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mzee Michael Shirima kwa wakati wote ambao alikuwa nasi. So wiki hiyo nzima ya kumbukizi tulikuwa tuna shughuli mbalimbali ambazo Precision Air tulizifanya, lakini kubwa sana tulikuwa tunafanya ni kukumbuka maisha ya mzee na kujaribu kutafakari yale yote aliyoyatenda na kuyahusisha na maisha yetu ya kila siku pamoja na utendaji wetu ndani ya shirika. Kwa hiyo kuna mengi tuliyafanya ikiwa mapitio ya kitabu chake kwa wafanyakazi ili kuwapa tija ya yale maono yake na fikra zake alizoziweka kwenye kile kitabu yaweze kutusaidia katika utendaji wetu wa kila siku. Lakini pia wafanyakazi wa Precision Air walinuia kwa dhati kabisa kwa kuendelea kubeba mwenge wa kusaidia watu wenye uhitaji ambao mzee Shirima aliuanzisha kwa kufungua kituo cha watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu ambacho kinapatikana kule Rombo. Hiki kituo alikuwa anakilea yeye pamoja na wahisani wengine. Kwa wafanyakazi kupitia hiyo wiki walinuia kwamba wataendelea kukisapoti kile kituo kwa kutoa michango binafsi kwenda kwenye kile kituo. Pamoja na hilo, kwa kushirikiana na familia pamoja na wadau wengine tulikubaliana kwamba Precision Air itasapoti baadhi ya shughuli ambazo zitafanyika maalumu kwa ajili ya kumkumbuka mzee. Mojawapo ni kutakuwa na shindano la golf ambalo ndugu yangu hapa ambaye ni mratibu pia wa shindano hilo, Abdalla Singano ataliongelea zaidi.
Bwana Hilary alionitambulisha, mimi naitwa Abdalla Singano. Ni msemaji kwa niaba ya familia na pia ni mratibu wa shindano la golf. Kama wengi wetu ambao tunafahamu kwamba marehemu Mr. Shirima alikuwa mpenzi sana wa mchezo wa golf na kwa kipindi fulani alikuwa mwenyekiti wa chama cha mchezo wa golf kwa hapa Tanzania, chama ambacho kinafahamika kama TGU, Tanzania Golf Union. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa kipindi hichi tufanye mashindano ambayo yatakuwa yanawapa wanamichezo wa golf fursa ya kushiriki na kumwenzi mtu huyu katika kipindi chake akiwa kama mchezaji golf mahiri. Na tutakuwa tunafanya mashindano haya katika viwanja vya golf vya Dar Gymkhana na pia Arusha.
Ni kitabu cha baba wa aviation, baba wa usafiri wa anga Tanzania. Kwa sio kitabu tu kwa maana ya kitabu, lakini kina mengi yaliyoandikwa na tunayemchukulia kama baba wa aviation Tanzania. Kumbuka Precision ilisimama muda mrefu sana wakati shirika letu lile lingine alipo, ilisimama muda mrefu sana kama shirika la taifa. Kwa hiyo mawazo yake ya kibiashara na maono yake ya kibiashara yamo humu ndani. Kwa hiyo ni muhimu kila mtu akapata nafasi ya kusoma, vijana na wafanyabiashara wengine.